Hello, Alex.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Ann Njogu kutoka Radio Maisha.
Naambia Njugu.
Yeah, uko wapi Alex?
Niko Mombasa Maweni.
Oh, uko Mawele? Okay, nimeona message yako wataka kuomba msamaha kwa mrembo fulani yaitwa Kambua. Ni your girlfriend?
Yeah.
Mulikosana? Wewe ndio ulimkosea?
Mimi ndo nilimkosea, but nakubali makosa yangu.
Ulimkosea kwa njia gani ndio nijue story nione kama inafaa nimpigie simu.
Anjugu, kuna hizi simu tu ndio ileta shida
Simu ya nani, yako ama yake?
yangu, but sasa kuna vile nini aliona yani ashike yangu pia mimi nishike yake, so hapo ndo kuna mvutano.
Nipe story baba, wacha kunipa story nusu nusu eh? Nipe ujumbe because ukija hapo atakusamehewa my friend eh?
Njugu.
Ni vizuri ufunguke. Funguka nikusikie.
Okay, aliingia kwa simu yangu.
Yes.
Aka vile nini akaona vile nina chat na warembo hapo nini na nini.
Yeah.
Na nawatumia mafoto, hiyo ndio kitu.
Unatumia warembo mafoto.
Hapo.
Mafoto gani? Ukiwa shamba ukilima ama zile foto mbaya mbaya?
Foto zile tu mbaya mbaya, si mbaya sana vile.
Ukiwa uko na nguo ama hauna nguo?
Njugu.
Ha?
Tu kama ninamwonyesha kifua mrembo, kitu kama hiyo tu.
Uko na six pack eh?
Na kiasi.
Hey, Alex, Alex, Alex. So mrembo wako akapata ukituma picha kwa warembo wengine. Walikuwa wengi?
Tofauti tofauti.
Oh. Na ni mrembo wako alikuwa serious ama mlikuwa mnajaribu tu?
Alikuwa serious kwa sababu yaani nikiangalia hivi muda wenye tulikuwa na yeye, ama kuna vile tulikuwa tunafanyana vitu kadhaa ya maisha, kuna vile tulikuwa serious wote, but sasa kuna vile sijui ni shetani ama nini akaingilia kati ya.
Jamani, shetani, shetani.
But mimi nampenda. Haingijaribu kumpigia simu na anaweza kuni blacklist ama vitu kama hizo, so
Na madhumuni ya kutuma picha zako ukiwa uchiuchi alikuwa ni gani? What was the objective?
ni tuseme tu yani, sema ni shetani ama nini, but sasa ni vitu nilifanya mwenyewe na baadaye ndo nika regret.
Okay. Una miaka mingapi Alex?
Mimi sasa niko na 27.
Uko na 27? Hey, daddy, you should know better my friend. Unaelekea 30.
Yeah, but sasa najua tena
Na mrembo wako ako how old?
26.
26 eh? Sasa nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnafaa kuzungumza mambo ya ndoa, kuishi pamoja.
Hata tulikuwa tumefikia hapo sasa, lakini
Ukaamua kupiga mapicha ya kifua kwenye mtandao kach, eh?
asikujua hata nini atakuja aone, kwa sababu ni kitu kwa tuelewana, simu yako ni yako na yangu ni ya.
Wacha nimtafute Kambua. Kwa hivyo sasa aliku blacklist?
Ali blacklist namba zangu kadhaa hivi. Alafu ukimpigia ama tu ukimpigia bahati nzuri mpige kama namba nyingine hivi, anaongea na ukali na kumwambia nisamehe
Mumedate naye for how long?
kama 2 years.
Miaka 2. So kama hangekushika baba, ungefanya nini? Ungeendelea tu na ile tabia?
No, ni kila kitu nini Njugu ni kina mwisho, so
Sasa unafikiri kwamba umefika mwisho wa haya mambo?
na yeye na kama nimefika mwisho.
Wacha nimtafute Kambua.
So
Alright.
Naiona kesho, kesho iliyo.
Hello, Kambua.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi napiga simu kutoka Radio Maisha.
Mm.
Naitwa Ann Njogu.
Mm.
Na kuna mtu ambaye ako kwenye laini ya simu eh?
Eh.
Alikuwa anataka kuongea nawe kidogo.
Mm.
Ni sawa?
Sawa.
Okay. Hello.
hello, hello, mambo.
Eh. Poa.
Mimi ni Alex.
Mhm.
Nilikuwa nakwambia Kambua yote tisa mazuri, lakini mimi naomba tu nisamehe.
Nikusamee nini?
Yote tu ile nilikukosea, kwa sababu sioni kama tulikuwa vile kitambo wanichukia, na blacklist namba zangu. Najua kuna binadamu ambaye akosei, but sasa nimekubali.
Kwa nakumbuka nilikupea 10,000 ufanyie kazi ukanirusha. Ukaja nikakupa zingine nikakukopea kwa Safaricom, kwa M-Shwari, ukakataa kunilipa. Nikalipa hizo pesa nikastruggle mpaka nikazilipa. Ona natarajia ni hizo pesa mimi natoa wapi?
Sasa nikuulize.
Sasa ukitaka mambo yote unaniweka kwa redio. Sasa wewe nilipe hizo 20,000 then utapiga tuongee.
Oh, nani Kambua?
Yes.
Usikate simu mam, kidogo tu. Huyu jamaa ananiambia kwamba ni mpenzi wako.
Kitambo sana, tumemaliza mwaka sasa.
Niambia kwamba ati ulimfumania ametuma picha kwa warembo warembo, picha zake tu za mwili. Ndio maana sasa umemkasirikia. Kwa hivyo kuna mambo mengine ya hela.
Hata kando na hiyo kuna pesa nilikuwa nimempa.
Alex.
Sasa nikuulize.
Sasa ndio maana ulikuwa niambia ni story ndefu, kumbe hata kuna mambo ya pesa ya hela.
No, hiyo pesa alinipa nifanyao biashara na ndio mpaka sasa nafanya biashara.
Sasa unatakaje wewe? Because huyu mrembo anakusikiza.
Yes, mimi ningetaka tu nisamehe kama ni hiyo pesa mimi nitarecover.
Utarecover ama utalipa?
Nitalipa in short.
Mi angalia.
Yes, Kambua.
Mi hata nishajana na hizo pesa mambo yote, hata mi nishapata mpenzi mwingine nishaolewa sasa hivi.
Ushaolewa? Nani wewe Alex?
Yeah.
Sasa ulikuwa unatakaje haswa? Kumbe mliachana naye mwaka mzima uliopita?
No, niliwajua Njugu.
Yeah.
Yeye pengine alihesabu mwaka, lakini kulingana na mapenzi yangu mimi na yeye ama vile mimi ninajua.
Lakini wasikia ameolewa, kama ni ukweli wasikia ameolewa?
Mimi siwezi nikaamini kwa sababu najua ana hasira. So
Kambua.
Sina hasira yote, ningekuwa na hasira hata ningeenda niharibu hiyo biashara ako nayo. Kwa sababu nilimwachia, sababu mtu leo ukosa kesho ukosa pia.
Sasa huyu jamaa ukimsikiza nani Kambua, eh? Ni kama mtu ambaye bado yakutaka, alikuwa anataka umsamehe, mrudiane.
Sasa hii mimi hata niko na mimba karibia nizae.
Oh jamani. Hakuna lisilochekwa. Alex.
Yes.
Kwani hiyo ni kuni ndefu.
Wasema nini Kambua?
Eh?
Wasema nini mam?
Mwaka mmoja ni mrefu.
Wacha tumsikize, usikate simu mama, tafadhali eh? Nataka tumaliza hii story. Nani Alex? Mwenzako anasema kwamba ako na mume mwingine, ako na mume, ako na mimba. Sasa kama ni ukweli na sioni kwa nini atudanganye na mimba. Sasa ni kama ame move on, amesonga mbele na maisha yake. Sasa sijui msimamo wako sasa uko wapi wewe?
Mama wangu mimi nilikuwa ningetaka nisamee. Sio kama imefika time yeye ameshika mimba. Ni kama amefika time ameshika mimba na jamaa mwingine. Anjibu tu acha sawa, lakini tunaomba atoe hiyo blacklist yangu hizo namba. Na tuende tukaongea.
Wataka muongee nini Alex kama huu ni mke wa mtu?
Wajua shida ni nini?
Yes.
Anapiga saa 8 za usiku simu, saa 8 za usiku simu, anapiga saa 8 mchana hawezi piga, hata saa hawezi piga simu, anapiga saa 8 za usiku.
Nani Alex?
Yes.
Hivyo ndivyo unafanya?
Kuna siku
Sema ndio.
No, wataka kuvunja boma la mtu.
Mimi ya kuolewa yeye ndo ameniambia sasa, mimi sijui.
Kwa hivyo sasa
Nishamwambia kuna siku alipiga saa 8 za usiku nikaja nikampigia, nikamuelezea mimi nikajua ameunderstand, hakupiga kutoka hiyo siku, ni 1 week sasa imepita.
All right, Alex.
Na kuna siku after hapo shanaambia kuna siku nimekupigia simu tena.
Si 1 week imeisha ndo upigiage, lakini siku zingine wapigaga saa 8 za usiku, saa 8 za usiku simu tu, saa 8 za usiku.
All right. Hii story tunamaliza. Nani Kambua? Kitu cha kwanza, unasema kwamba umeolewa. Kwa hivyo hutaki mahusiano na Alex. Pesa ambazo ulimkopesha wataka aziregeshe?
Hizo nimemwachia.
Umemwachia? Na ungetaka ku maintain urafiki wako na Alex hata kama si urafiki wa romantic?
Mimi nikimpata mahali nitamsalimia, siwezi mwacha kumsalimia. Tukikutana tamsalimia, lakini mambo ya simu sasa, unajua simu huo inaleta mambo mengine.
Kwa hivyo asikupigie simu. Alex, ulipata nafasi, ulikuwa na nafasi na huyu mrembo eh? Na kila mtu hukosa, sio? Lakini sasa kuregelea makosa ndio itakuwa mbaya zaidi.
Kwa hivyo nifanyeje?
Kama Mungu atakupa mwanamke mwingine, and wanawake ni wengi eh? Kama Mungu atakupa mwanamke mwingine mzuri, yale makosa ambayo ulifanya ya kwanza usiregelee. Sawa sawa?
Sawa, lakini
So Kambua wachana naye. Asema kwamba ni mke wa mtu yuko karibu kujifungua. Una bahati hizo shilingi 20,000 hazitaki, amekuachia. Basi muache, anasema kwamba hana uadui nawe, eh? Mkipatana msalimiane then sorry basi. Eh?
Sawa, mimi nilikuwa nangoja tu kauli yake yenye sasa muongea mwenyewe.
Yeah, na hiyo amemaliza, sio?
Haina shida.
Nakutakia kila laheri baba. Tuko mbele pamoja. Asanteni.
Poa Kambua. Poa, kama umeamua hivyo pia ni sawa. So tutaendelea tu hivyo tu, yani maisha.
Sawa, na wakati mzuri.
Asanteni, eh?
Poa.
All right.